Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika simulizi za wajawema waliotangulia tutaangazia maisha ya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu na hofu ya Allah. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alikuwa daima anakamata majani makavu mkononi mwake na kusema, ninatamani ningekuwa majani makavu kama haya. Baadhi ya wakati alikuwa anasema, ninatamani mama yangu asingelinizaa. Hii yote ilikuwa ni kuogopa na kuhofia siku ambayo atasimama mbele ya Allah. Mara moja alikuwa ameshughulika katika kazi fulani muhimu. Mtu mmoja akaja kwake na kumlalamikia kuhusu jambo fulani, akiomba marekebisho yake. Umar radhiyallahu anhu alimpiga mjeledi mabegani mwake huku akisema, ninapokaa kwa ajili ya lengo hilo hamji kwangu, lakini ninapokuwa nimeshughulika na shughuli nyingine muhimu, mnakuja na matatizo yenu kunishughulisha. Hapo yule mtu akaondoka. Lakini Umar radhiyallahu anhu alipoleta tafakkur mbele ya Allah kulingana na tukio alilolifanya, alituma aitiwe yule mtu na akampa mjeledi na kumwambia, sasa nipige mjeledi kusawazisha mambo. Yule mtu akasema, ninakusamehe kwa ajili ya Allah. Umar radhiyallahu anhu akaenda nyumbani kwake, akaswali rakaa mbili ya kutubia na akajikaripia mwenyewe huku akisema, ewe Umar, ulikuwa chini lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakunyanyua. Ulikuwa umepotea lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuongoza. Ulikuwa umnyonge lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakutukuza na akakupa utawala kwa watu wake. Sasa mmoja wao anakuja kukuomba marekebisho ya dhulma aliyofanyiwa na wewe unampiga. Jawabu gani utakwenda kutoa mbele ya Allah? Aliendelea kujikaripia mwenyewe kama hivyo kwa muda mrefu huku analia. Mara moja inasemekana kuwa Umar radhiyallahu anhu alikuwa akitembea kwenye mizunguko yake ya kawaida kuelekea kiungo kimoja cha Madina, akiwa pamoja na mtumwa wake ambaye alikuwa akiitwa Aslam. Alipoona moto kwa mbali katika jangwa akasema, kule kunaonekana kuna kambi, pengine ni msafara wa kibiashara ambao haukuweza kuingia mjini kutokana na kuingia usiku. Hebu twende tukawaangalie na tukapange ulinzi wao wa usiku. Alipofika pale, alikutana na tukio la kusikitisha na kuhuzunisha. Alimkuta mwanamke mmoja na watoto. Watoto walikuwa wanalia sana. Yule mwanamke alikuwa ameweka chungu cha maji juu ya moto. Umar radhiyallahu anhu alimwamkia kwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa ruhusa yake alisogea karibu yake. Kisha Umar akasema, kwa nini watoto hawa wanalia? Yule mwanamke akajibu, kwa sababu wana njaa. Umar radhiyallahu anhu kisha akasema tena, kuna nini chunguni? Yule mwanamke akajibu, ni maji tu kwa ajili ya kuwadanganya watoto ili waende kulala, wakiamini kuwa chakula kinaendelea kutayarishwa kwa ajili yao. Subhanallah. Allah atahukumu kati yangu na Umar radhiyallahu anhu siku ya Kiyama kwa kutokunijali katika matatizo yangu. Hapo Umar radhiyallahu anhu akainamisha kichwa chini na kuanza kulia, machozi akiwa yanamtoka, akaendelea kusema, Allah akurehemu. Vipi Umar anaweza kujua matatizo yako? Yule mwanamke akajibu, wakati yeye ni kiongozi wetu, ni lazima ajue habari zetu. Umar radhiyallahu anhu alirejea mjini na moja kwa moja akaenda kwenye Baitul Mal na kujaza kwenye mfuko unga, tende, mafuta ya kupikia na nguo, na pia akachukua pesa kidogo. Ule mfuko ulipokuwa tayari, alimwambia Aslam ambaye ni mtumwa wake, sasa nibebeshe mgongoni mwangu ewe Aslam. Hapo Aslam naye akasema, hapana tafadhali, Ewe Amirul Mu'minin, mimi nitauchukua huo mfuko. Umar radhiallahu anhu hakumsikiliza Aslam hata kwa kusisitiza kwake, na akaomba amruhusu kuuchukua ule mfuko na kusema, nini? Je, utabeba mzigo wangu siku ya Kiyama? Ni lazima niubebe mfuko huu, kwani ni mimi nitakaye kwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu mwanamke huyu. Aslam bila ya kupenda kabisa aliuweka ule mfuko mgongoni kwa Umar radhiallahu anhu, ambaye aliuchukua ule mfuko kwa mwendo wa haraka kuelekea kwenye hema la yule mama. Aslam radhiallahu anhu alimfuata nyuma. Aliweka unga kidogo na tende kidogo na mafuta chunguni na akaanza kukoroga. Aliupuliza moto kwa mdomo wake ili kuuchochea. Aslam radhiallahu anhu anasema, niliona moshi unapita kwenye ndevu zake nyingi sana. Subhanallah. Baada ya muda mchache chakula kilikuwa tayari kimeshawiva. Yeye mwenyewe alikitayarisha kwa ajili ya familia ile. Walipokuwa wameshakula hadi wakashiba, aliwapa kile kidogo kilichobaki kwa ajili ya chakula cha baadaye. Watoto walifurahi baada ya kula na wakaanza kucheza kwa uchangamfu. Yule mwanamke alijawa na shukrani na kusema, Insha Allah, Allah akulipe kwa wema wako. Kwa kweli wewe unastahiki kuchukua nafasi ya ukhalifa badala ya huyo Umar. Umar alimfariji na kumwambia, utakapokuja kumuona khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Umar, utanikuta huko. Alikaa kwa muda mfupi kwenye sehemu karibu na hiyo na akawa anawatizama wale watoto. Kisha akarejea Madina. Alipokuwa anarejea, alimwambia Aslam, je, unajua ni kwa nini nilikaa kidogo pale ewe Aslam? Niliwaona wakilia wakati ninakwenda na wakiwa mashakani, nikapenda kuwaona wanacheka na kufurahi kwa muda kidogo wakati pale naondoka. Ili nifurahisha sana. Inasemwa kuwa Umar radhiallahu anhu alipokuwa akiswalisha swala ya alfajiri, alikuwa akisoma Suratul Kahfi na Taha na sura nyingine kwenye swala yake, na alikuwa akilia sana kiasi ambacho kilio chake kilikuwa kinasikika hadi kwenye swafu kadhaa za nyuma. Mara moja alikuwa anasoma Suratu Yusuf katika swala yake ya alfajiri. Alipofika kwenye aya hii ambayo inasema, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika ninashtaki mashaka yangu kwako ewe Allah na huzuni zangu kwako ewe Allah. Hapo alilia sana kiasi ambacho hakuweza tena kuendelea kusoma. Katika swala za tahajjud, baadhi ya wakati alikuwa anaanguka chini na alikuwa anakuwa mgonjwa kutokana na kulia sana. Subhanallah. Hiyo ndiyo hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa katika moyo wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ambaye jina lake lilitia hofu katika nyoyo za wafalme watukufu kabisa wakati wake. Hata leo hii watu hujaa heshima wanaposoma kuhusu yeye. Je, yuko mtu yoyote aliyekuwa katika uongozi leo hii ambaye yuko tayari kuonyesha wema kama huu? Wema ambao ameuonyesha kwa watu anaowaongoza. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na kila aliyesikiliza simulizi hii ni miongoni mwa wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala aniruzuku mimi na kila aliyesikiliza simulizi hii hofu yake yeye. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu ya Neema ya Uislamu katika YouTube, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuisambaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.